Kipindi cha kwanza tulianza kwa tempo ya chini, wenzetu Simba walikuja kwa tempo ya juu, wakaweza kutuwini sana sana eneo la midfield ambao alikuwepo Cedric Zemba pamoja na Nelson Munganga. Wao walikuwa na Mboma Ngoma pamoja na Jacha Zaua. Amefanya kazi nzuri, lakini tunakubali ushindi. Kama kiongozi huwezi kuongea zaidi, lakini mpira wetu bado una safari ndefu. Hasa kwa upande wa maamuzi, kwa kweli waamuzi wajiangalie vitu wanavyovifanya kwa hizi timu kubwa za Simba na Yanga, kwa kweli zinakuwa ni favorite sana kuliko timu zetu ndogo. Kitu kilichofanyika, mfano goli la kwanza ukiliangalia, ilitokea foul pale, alichezewa foul mchezaji wetu na Ateba, alafu Ateba akaenda kufunga. Goli la pili ambalo ilikuwa ni penalty, foul ilitokea katikati ya uwanja, tumechezewa foul, refa kapeta amekwenda kutoa penalty ambayo ilikuwa ni controversial. Lakini yote kwa yote tuwapongeze wapinzani, wamecheza vizuri, wamepata ushindi. Kipindi cha pili baada ya kufanya sabu, kumtoa Cedric Zemba na kumuingiza Shadrack Asebu, katikati palitulia, tukaweza kudominate, lakini wenzetu waliweza kupata nafasi pia. Nafasi walizopata wametumia vizuri, waliweza kuscore goli la tatu kupitia kwa Shomari Kapombe. Yote kwa yote na waasa watu wa Tabora tusikate tamaa, nafasi yetu bado ipo ya kwenda top 4, na nawakaribisha sana kwenye dimba la Ali Hassan Mwinyi siku ya tarehe 5 ya I mean siku ya Jumatano, waje hapa Ali Hassan Mwinyi waje kushangilia timu yao dhidi ya Namungo.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.